Waswahili wanasema kushika namba moja ni kazi, lakini kuendelea kubaki namba moja hiyo ni kazi nyingine ya ziada. Tumekuandalia listi ya mastaa ambao wamefanya vizuri sana tangu tulipowatambua mpaka leo bado hawajateteleka wala kuondoka kwenye game. Hawa ni mastaa wa kike wengi ambao nimekushushia hapa ambao wamefanya vizuri sana tangu tulipoanza kuwatambua mpaka leo. Kama kuna mtu anastahili kuwepo hapa alafu hajawekwa, basi unaweza kushusha komenti yako hapo, na kama kuna mtu tumempendelea hastahili kuwepo hapo, basi pia unaweza kushusha komenti yako na sisi tunaweza tukampunguza tu. Kwani kitu gani bana? Okay, hii ni Masi TV, hebu bonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Hapa yuko mwanadada anaitwa Elizabeth Michael au wengi tunamfahamu kwa jina la Lulu. Tumeanza kumfahamu kitambo akitambulishwa kwenye michezo ya TV mpaka huku sasa tunamtambua kama mke wa Boss Majizo. Amekuwa akifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Movie, matamthilia kote amekuwa akifanya poa sana. Huyu anaitwa Elizabeth Michael au wengi wanamfahamu kama Lulu. Lakini yupo mwanadada mwingine anaitwa Rehema Chalamila, wengi tunamfahamu kwa jina la Ray C. Ameanza kitambo kwenye game mpaka sasa bado yupo, lakini kwa sasa anaimba kwa kugusia gusia hivi, lakini bado yupo kwenye game still, bado anafanya vizuri. Hata sasa akiachia nyimbo yake bado inaendelea kufanya vizuri. Ray C kwa sasa anaishi nchini Ufaransa na amebarikiwa kupata mtoto mmoja. Ukiachana na Ray C, yupo mwanamama mwingine anaitwa Lady Jaydee, naye kitambo sana amekuwa akifanya poa sana mpaka leo bado Lady Jaydee yupo kwenye form, anafanya vizuri, na nyimbo yake ya mwisho hapo ni nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Mambo Matano, lakini bado inafanya poa sana. Lakini pia yupo mwanadada anaitwa Linah Sanga. Huyu ni kizazi cha THT, Tanzania House of Talent, ambacho kilikuwa kinasimamiwa kituo hichi na Rugemalila Mutahaba. Tangu alipotambuliwa Lina, naamini enzi hizo mpaka leo Lina bado anafanya vizuri sana na ametoa hit song kibao mpaka leo Lina bado anafanya poa sana. Pia yuko mwanadada mwingine anaitwa Vanessa Mdee, ameretire kufanya music lakini bado yupo kwenye chat. Hata leo Vanessa lazima haishi kwenye midomo ya watu, anazidi kuongelewa. Ni ile lifestyle aloamua kuishi yeye, bado hajaondoka kwenye nyuso wala kwenye macho ya watazamaji wake au mashabiki zake ambao walimfuata kutokana na kipaji chake cha music. Pia yupo mwanamama anaitwa Aunty Ezekiel. Huyu ni mwanamama ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye kiwanda cha filamu toka enzi hizo za kina Kanumba mpaka leo bado anafanya poa sana. Lakini kwa sasa amekuwa kama anagusia gusia fulani hivi kwenye mambo ya uigizaji, lakini still ameamua kuwa mfanyabiashara, anafanya biashara zake kadhaa. Amesha kupitia kwenye mahusiano na Mose Iyobo na kwa sasa yupo na Kusa ambaye pia ni mwanamuziki. Lakini ukiachana na Aunty Ezekiel, yupo mwanadada anaitwa Jacqueline Wolper ambaye naye tumemfahamu kitambo sana tangu enzi hizo za kina Kanumba mpaka leo still bado Wolper anafanya poa sana. Kwa sasa ni mama watoto wawili na mume mmoja, au sio bana? Huyo ndo Jack Wolper, ametambulika kitambo mpaka leo still bado yupo. Lakini ukiachana na Wolper bana, yupo mwanadada anaitwa Kajala Masanja ambaye amefanya poa sana enzi hizo mpaka leo bado hajapotea kwenye game. Tumesema hapa kushika namba moja sio tatizo, tatizo ni kuendelea kubaki namba moja. Wamekuja masista dua kali, wana vipaji vizuri, mwisho wa siku wamepotea, alafu Kajala bado yupo kwenye form. Okay, ukiachana na Kajala yupo mwanadada anaitwa Ruby bana, naye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba, amefanya poa sana Ruby, nyimbo kadhaa zimekuwa zipo hit sana na tumeanza kumtambua kipindi hicho yuko Tanzania House of Talent pale THT, mpaka leo bado yupo anafanya poa sana, japokuwa aliingia kwenye ups and downs za mapenzi na bwana yake Kusa, lakini sio kesi, mpaka leo bado akiachia nyimbo Ruby bado nyimbo inakuwa kali sana. Ukiachana na Ruby, hapo kuna mwanadada, hichi ndio kizazi kipya, lakini bado anaendelea kumaintain Nandy. Nandy bana amekuwa anafanya poa sana tangu alipoanza kutambulishwa kwenye industry music mpaka leo bado Nandy anakaza sana. Umeona, na sasa ana lebo yake ya African Princess, yupo na msanii wake mmoja anaitwa Yami, ambaye Yami naye anafanya poa sana. Ukiachana na Nandy, kuna mwanamama hapa anaitwa Mama Krish au wengi wanamfahamu kama Irene binti Uwoya. Irene bana kuanzia kitambo kwenye mambo ya mafilamu amekuwa anafanya poa sana, Mpaka sasa, yani bado lifestyle ya Irene hata ama sister du wengine bado wanaitamani. Umeona bana, kwa sababu akiwa na pesa Irene utaona tu zile bato zake nini, anaenjoy, yani anaenjoy, yuko na wanawake na Aristote, yani yes, anaenjoy maisha yake. Irene Uwoya bado yupo kwenye form kwanza tulipomtambua mpaka leo. Lakini kuachana na Irene Uwoya, hapa pia bado yupo mwanamama ambaye anafanya poa sana, ni Madam Rita bana, na kwenye tasnia yake ya kutafuta vipaji vya kuimba. Umeona Bongo Star Search inamtambua Madam Rita kama CEO wa show, lakini amekuwa akifanya poa sana Madam Rita. Tangu tumemtambua mpaka leo, wasanii kadhaa tayari washatoka kupitia kwenye mikono yake, mpaka leo bado yupo na Bongo Star Search yake na inafanya vizuri, au sio bana? Madam Rita. Ukiachana na Madam Rita, yupo Zuena Mohamed ambao wengi tunamfahamu kwa jina la Shilole. Tangu kipindi hicho anacheza na kina Vincent Kigosi au Ray, ametambulishwa kwenye kiwanda cha Bongo Movie mpaka leo bado Shilole anafanya poa sana. Ametoka kwenye kuigiza akaja kwenye kuimba, ametoka kwenye kuimba mpaka sasa ni mamalishe, lakini bado anagusia namna fulani hivi, siku moja moja anatoa nyimbo na anamiliki naye lebo yake ya Shishi Gang na ana msanii wake ambaye alikuwa pale kama mhudumu wake wa Shishi Food. Huyo bana ndo Shilole. Lakini ukiachana na Shilole yupo mwanadada ambaye anaitwa Zamaradi Mketema. Amekuwa yuko poa sana tangu kipindi hicho tuna kwenye mambo ya mainterview amekuwa akifanya poa sana na alikuwa mke kabisa wa Ruge, lakini walishaachana kabla marehemu Ruge hajafariki. Mpaka sasa bado anafanya vizuri sana, kama hivyo amefungua Zama TV na Zama TV bado inafanya vizuri sana. Huyo ndo Zamaradi Mketema. Lakini pia yupo mwanadada anaitwa Maua Sama. Maua Sama amekuwa anafanya poa sana tangu alipotambulishwa kwenye kiwanda cha Bongo Flava na Hamisi Mwinjuma au Mheshimiwa bana Mwana FA ndo alimtambulisha Maua Sama. Mpaka leo Maua Sama hajakubali kuachia kamba, ameshikilia bomba na bado anafanya vizuri sana. Ukiachana na Maua Sama bana, yupo mwanamama mwingine ambaye still bado anafanya poa sana. Umeona tangu ametambulishwa kwenye kiwanda cha Miss Tanzania 2006 mpaka leo bado hajakubali kabisa kuachia ustaa wake, japokuwa sometimes huwa anaujutia ustaa wake, lakini ndio hivyo, bado ustaa umemng'ang'ania. Tunamzungumzia Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania 2006. Tangu kipindi hicho mpaka leo bana, Wema Sepetu bado yupo kwenye form, bado anafanya vizuri. Mamisi kibao ameshapita, lakini Wema bado yupo anafanya poa sana. Kwa sasa anamuita nani? Ni mke bwana wa Chibaba au sio bwana Whozu, na mwenyewe anamuita Chimama. Basi huyo ni Wema Sepetu ambaye amekuwa anafanya poa sana kwenye kiwanda chote tuseme, kwa sababu sometimes huwa anagusa kama anaimba hivi. Ameshawahi kuwa manager wa msanii Mira, lakini hatujui sasa hivi Mira iko wapi. Pia Wema amekuwa mwigizaji kitambo mpaka leo bado anafanya vizuri sana. Kushika namba moja sio kazi, kazi ni kuendelea kuishikilia hiyo namba moja. Hii ni Masi TV. Hebu like, comment na subscribe. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.